Hi guys, welcome to today's video. I'm your host, Safeguarding Officer Jeff, and I would like to take this opportunity to thank you guys for supporting Safeguarding Watoto channel. We are on the road to 10,000. So before we begin this video, if you have not subscribed to our channel, can I kindly request you to put your subscription in? And please ensure your notification bell is on so that you may be notified anytime we download a video. Guys, it's been a journey. We are trusting God for over 10,000 strong safeguarding family around the world where we can support children effectively and ensure they grow in better ways. We enrich families with great things that they can share, they can inform, they can teach their children on how to become better individuals in the society. So this is why we kindly request you to subscribe if you haven't. And if you are our returning subscriber, asante sana. Thank you. We cannot thank you enough. Anyway, in today's video, we want to just briefly share about our brother Ayubu. Definitely, we've shared a few videos about him and what he's been going through lately, the challenges that he's been facing. And goodness, this man of God has endured indeed what the Bible says, that many are the affliction of the righteous, but the Lord delivereth them all to they that believe in him, to they that trust him, to they that are faithful. Ameendure kweli mob, but we want to believe God that he's strong enough, because he who began a good work in you, Ayubu, even as I address you directly, is faithful enough to see you to fruition, to see every challenge that you're going through, turn into a message. Is all this mess, hizi mess zote unaona zinaletwa na mamake Ruth, kina Ruth, akina Boniface, the mess will turn into a message. Kuna wakati utakaa kama vile Syombua alikuambia siku ya leo, you look back and you say, surely I have seen the hand of God, because faithful is he who started these works in you, na atakupatia nguvu na ushindi wa kuweza kumaliza. Anyway, I happen to be a pastor, so I don't want to come and preach. I just want to discuss about my brother Ayubu. First and foremost, to say thank you guys for praying for this man. Mmeweza kumshikilia kwa maombi. I know you are trusting God with him about his children and the DNA that is currently happening. And definitely bado watu tunaongoja matokeo. Director J and Truektv family wameorganize hiyo na tumeweza kuona how things have unfolded. So guys, all we need to do is just be patient and wait for these results. And then hopefully kila kitu will unravel from there. It will unfold. But anyway, today tuliweza tu kuweka Safeguarding Watoto tumeweza kuweka picha ya ndugu yetu pale Ayubu, tukauliza swali na ningependa tu kuangalia some of these maswali vile tuliuliza na vile watu wameweza kurespond katika our community area of channel, na tukaweza kuweka picha ya ndugu yetu pale Ayubu, tukauliza maombi yako ni gani kwa ndugu yetu Ayubu, watoto wake, aliyekuwa mke wake Ruth, mama yake mkwe ambaye ni mama Ruth, au familia. Maombi yako wewe ni gani? Of course, that question has received a lot of reactions and comments and a lot of faithfuls and a lot of friends and well-wishers of our brother Ayub have commented differently. And sijui wewe ambaye unatuwatch kwa siku ya leo kama haujaweza kuona hizo swali ama kujiuliza, maombi yako wewe ingekuwa ni gani? I pray that you guys have been following what has been happening with Ayubu, but for the sake of maybe mtu ambaye anaona hii video kwa siku ya leo, Ayubu is our brother that derives from Tanzania. I think it's the second largest city in the Tanzania, Dar es Salaam. But he lives in Kenya, so he's a Kenyan Tanzanian. He was married to a lady called Ruth. Na wako na twins ambaye ni mapacha, a boy and a girl.
And unfortunately fujo na ghasia zilitokea katika their relationship ama marriage, and Ruth akaanza kukuwa na mpango wa kando, and that happens to be another man called Boni. Boni was married. He has three kids with another woman called Purity. Na sasa hizo issue hizo zimekuja zikaleta a lot of entanglement to a point that mama ya Ruth amekuwa involved, mama ya Boni amekuwa involved, mama ya Purity amekuwa involved. The only people that we have not seen come to Director J's office, ule ambaye ndio amekuwa facilitator wa this family crisis, ni pande ya kina ndugu yetu Ayubu from Tanzania. They've not come anywhere. Of course we understand that, of course hawako mbali, wako Dar es Salaam. It's not a quick place to jump on a car. But nonetheless, Kenyans have really been supporting our brother Ayubu, and Ayubu right now ndiye ako na watoto wote wawili, but kumekuwa na issue because his estranged wife amekuwa akisema watoto sio wake kuzaa, kwamba ni wa huyu jamaa ambaye alikuwa ni yeye ni side chicken wake. Anasema watoto ni wa Boni sio wake. So but Ayubu has maintained to remain with the children until DNA verifies otherwise. He's always been very clear that if the children are not his biologically, he will hand over the children to the mother. But until then, that is why we are waiting for the DNA. So hii maswali nilikuwa nauliza leo, of course, nilikuwa nauliza hiyo maswali kwa sababu tumeona mama yake Ruth, ambaye Ruth ni yule na like I said is ambaye ni mke hata saizi bado haja divorce. Tumemwona mama yake Ruth akikuja kwa Director J pale na wakaweza kumvamia Ayubu, wakamchapa makofi, wakamfanyia mambo mabaya sana. Boni also the man that is now cheating with his former wife, if I use that word, has also been very rude and unkind, using all sort of words, pamoja sasa na Ruth aliyekuwa mke wake. Maskini is their name, takataka, everything to our brother. Of course, the only person that sided with our brother is of course the bibi ya Boniface ambaye ni Purity, ambaye of course aliweza kukashifu what the husband and now the former wife of Ayubu are doing. Of course na mama ya Boniface ule ambaye aliweza kuja leo kwa scene na akasema, the behavior is unacceptable. Beside that, of course, Kenyans, Tanzanians, people from around the world, diaspora are reacting to this story. And most of them are on the side of our brother Ayubu because he's a humble man. He's a man of God, a man that is of not of many words. He's gone through quite a lot of really traumatic experience. But he's managing, he's in there. Bado wako na watoto wake. Just the other day they were sick. Like I said, they are twins. So mmoja aligonjeka na huyo mwingine, as you guys know, twins saa zingine wanga wanafanya mambo kama hayo. Huyu mwingine naye akagonjeka, and then they ended up in the hospital. The mother akakuja na watoto mpaka pale kwa Director J ofisini. The mother was there and there was all sort of commotions. But anyway, hizo wakati tuliuliza hiyo swali, tuliuliza maombi yako wewe ni gani kwa ndugu yetu Ayubu? So sisi tumefanya a few videos encouraging and kumshauri ndugu yetu. The video that we did today is that tulimuuliza tafadhali aweze kukaa mbali na huyu mwanamke aliyekuwa mke wake Ruth na Boniface na mama ya Ruth. He needs to stay away from them, asiweze kuja in contact with them because they don't mean him well. They wanamtakia mambo mabaya, hawamtakii mazuri. He should maintain and keep children with him until DNA itokee, na DNA ikitokea ikisemekana watoto sio wake, he needs to hand the children over because they're not his children. And yes, ni wake kulea, lakini biologically by law itakuwa hao watoto sio wake, and therefore itamgharimu akuwe tu na huo moyo wa ku hand over to the mother because it is what it is. Anyway, so leo wakati tuliuliza hiyo swali, there was a lot of reactions katika hiyo video ama nini tuliweza kufanya. A lot of people are praying for our brother. They are asking God to amsaidie.
And Ayubu yeye mwenyewe amekuwa akisema he's almost over 90% ya kwamba hawa watoto ni wake, because wakati waliingia katika ndoa na Ruth, Ruth was not mtu wa tabia mbaya. Waliweza kukaa pale kwa ndoa vizuri, wakawa hata whatever God used to bless them with, alikuwa content, walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa na matumaini makubwa ya familia ya kujijenga. But of course, as months and years have gone by, she has changed. Na vile amekuja kusema lately, amekuwa akisema eti alianzia kumchezea Ayubu tangia walipooana, because wameoana kama about 6 years. Alisema within the 5 years amekuwa akicheza na amekuwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Boniface because yeye ni tajiri na hawezi kaa na maskini kama Ayubu. So ni vile tu hata apparently hajataka kumwambia over the years hata amekuwa akisii. So according to her, she's been cheating for 5 years. She's lived a lie. Na sasa ndio anasema inafanya aseme hawa watoto, na sasa ndio inafanya aseme hawa watoto sio wa Ayubu, ni wa Boniface, because apparently he's been dating both of them back and forth over the 5 years, but living a lie to Ayubu with Boniface, who also happened to have been married for those years. Yeye Boniface saizi alikuwa katika ndoa pamoja na familia yake for about 11 years. So of course I think for the last 5 years then hata yeye amekuwa akicheat, amekuwa akizini katika ndoa yake because he's been seeing Ruth behind his wife's understanding and his family, and that is why kila kitu imelipuka. So kila kitu saizi iko kwa mtandao, from wazazi, familia, the wife, it's all over the place. Anyway, so watu wengi wanasema tunaomba watoto wakuwe ni wa Ayubu so that hii mambo iishe, so that he can take care of his own children. So but ningependa tu kusoma one or two. Wengi kama saizi huyu anaitwa Ann Muthoni 8177 anasema Mungu pamoja nawe, usijali, all the best, at least God is in control na yeye huwa anaishi mbinguni. So this lady is trying to encourage Ayubu, kumwambia asijali, Mungu yuko pamoja na yeye. Mwingine anasema hapa anaitwa Jasmine Murugi, Mungu ampe nguvu na zaidi kumtendea mema kwa kila hali, tunampenda kwa ujasiri wake. So that is Ayubu getting encouraged. This one is called Eve Naftali. May God open doors and windows of heaven and bless him. God made a way in the wilderness for the children of Israel. He dried the Red Sea and they were able to pass through. The same God that we pray and does wonders will do it for Ayubu, his servant. So brother yangu Ayubu, if you listen to this video, do you hear what Kenyans and other people in diaspora and East Africa and Africa in general are praying for you? Mwingine hapa anaitwa Mary G. Buyali. Ayubu, barikiwa sana pamoja na watoto wako. Mwingine anaitwa Elizabeth. Najua kuanzia zamani ni mshindi, Mungu yuko pamoja naye. Mwingine anasema maombi yangu kwake na watoto wake. Mwingine anasema maombi yangu kwa Ayubu na watoto wake. Mwingine hapa ni inaonekana ni Msapere, anasema wendi wa Ngai uhinge. Hiyo inamaanisha the will of God manifest. But I want to read this one. Morara Maureen anasema maombi yangu watoto wasiwe wake, sababu anateseka na in-laws wake hadi hajichukie. Start afresh, Ayubu. Oh, forget everything and move on. Oh. So huyo of course anafikiria ama maoni yake yeye Maureen anasema yeye maombi yake ni ya kwamba watoto wasikuwe wa Ayubu kwa sababu hawa in-laws, they are not worth one penny. That is what anasema. Mwingine hapa anaitwa Verith Mbahi, Ayubu atainuka tu kwa mpango wa Mungu. Maombi kwa Ayubu awe mshindi, watoto wawe wake na Mungu amuinue pia, yeye afanikiwe na asisahau penye ametoka na ajue Mungu yupo na yeye, asichoke kuomba, awe na imani, ashinde. These are prayers. Mungu amuonekanie kikazi na amwezeshe kupiga hatua kubwa kimaisha, amzingire na damu takatifu ya mwanaye Yesu Kristo, mahali mwovu ibilisi hawezi mpata kamwe. Anapatiana hapo the Bible verses Isaiah 7:7, Isaiah 54:17. Anasema hapo, no weapon formed or fashioned against him shall prosper. I declare and decree will come in one way to destroy, but God will revoke, scatter, reverse to every evil spoken word back to the sender in seven ways, never to rise up again. Ayubu, note this always. 2 Timothy 1:7. Huyo ni Joyce Varali. So watu wanakuombea ndugu yangu Ayubu mema, wanakutakia mema. But of course, like vile tumesema, there are a few kuna watu kadhaa hapo ambaye wanasema, ngoja ngoja nitafute hiyo ingine. So kuna mwingine hapa anasema hivi, maombi yangu mimi sitaki hawa watoto wakuwe ni wa Ayubu. Ningeomba Mungu asifanye hawa watoto wakuwe ni wa Ayubu, ikuwe tu hawa watoto ni wa Boniface ama ni wa wanaume wengine huko, but tafadhali isikuwe tu ni watoto wa Ayubu. Anasema hivi kwa nini? Kwa sababu anauliza swali, imagine hawa watoto wakuwe ni wa Ayubu, what kind of a wife, what kind of a mother-in-law na what kind of a shosho kwa hawa watoto these two ladies will be. Hapa huyu anamaanisha Ruth na mama yake Ruth. Sasa anajaribu yeye kuomba Mungu atendee Ayubu mema by kukataa hawa watoto wakuwe wae. So DNA ikitokea hawa watoto wasikuwe ni wa Ayubu, kwa sababu wakikuwa ni wa Ayubu, as much as Ayubu anataka hawa watoto wakuwe ni wake, wakikuwa ni wake, unfortunately ni lazima ataenjua kuwa anaweza kuongelesha ama kuongea na Ruth, na ni lazima atakuwa katika life ya mama ya Ruth, kwa sababu sasa hawa watoto ni wao. One of the things that will happen, wao watoto kama ni wa Ayubu bado watabaki kuwa wa Ruth. So Ruth ni mama yao na Ayubu ni baba yao. So hapo Ruth hawezi toka kwa hao watoto because Ruth ndio mama ya watoto. Ule mtu unaweza kutoka kwa hao watoto ni Ayubu, kama ikitokea DNA imesema wale watoto sio wake, yeye anaweza kutoka kwa maisha ya Ruth kabisa because sasa yeye sio baba, na hiyo mambo inaweza kusahaulika na inaweza kuwa unfortunately I wasted my 6 years with that lady or whatever, atasitaki kumuita lady, with that Ruth, but hiyo mambo imepita hivyo. So you see, lakini ikisemekana watoto ni wake, lazima Ruth atabaki kuwa kwa maisha yake, kwa sababu hao ni watoto ni wake, na ni lazima sasa mama ya Ruth ambaye ni shosho ya hao watoto bado atakuwa somehow katika maisha ya ndugu yetu Ayubu. So huyu Mary anauliza, imagine hiyo itakuwa torture ya namna gani Ayubu atapitia, because honestly the truth of the matter is whatever they've done to Ayubu, the humiliation, the embarrassment, the beatings, the dharau, hizo zote hazitatoa wide, hakuna mtu anaweza kuzierase, zitabaki hapo. Ayubu anaweza kuwasamehea, wanaweza kukua na ndoa ingine mzuri sana, familia wakuje pamoja, but those things will never erase from his heart. Anaweza kuziondoa na awasamehee, but of course hakuna mtu anaweza kuziondoa eti awe amesahau kama hajawahi ambiwa vitu, hizo vitu zitakuwa zinamkera. So huyu Mary anasema ni how hard and difficult will his life be to have such a wife or such a baby mama And a mother to, no, a shosho, a grandmother to your own children. It will be so much torture, na ndio inafanya huyu Mary aseme mimi ningeomba Mungu asaidie hao watoto wasikuwe ni wa Ayubu. So ndugu yangu Ayubu, and sio huyo peke yake, kuna mwingine pia, I think ni watu kama nne wamekuwa wakisema wao wangeomba hawa watoto wasikuwe ni wa Ayubu so that Mungu afungulie Ayubu milango ingine. Kuna hata hapa wasichana ambaye wameanza kurusha mistari, ndugu yetu akiwa katika haya mambo magumu, wao wanasema hey, goodness, I wish mimi ningemuona Ayubu kabla aingie katika hii mambo. Ni jamaa mzuri, inaonekana ni bwana mzuri, he's blessed, ni mpole. Kuna mwingine hapo anasema hata vile Mungu amembariki na hiyo wimbo ambaye ametoa, kuna audio ambaye Ayubu imetoka, anasema Mungu nisaidie. Kuna mwingine anasema look at the way you sing nicely, the way you handle yourself. Unapitia mambo magumu na haribiwa jina, unadharauliwa na bado unajicompose, bado umesimama ndani ya neno, bado haumfokei, haumtusi. To the very few times Ayubu ameweza hata kama ni kuambia mtu, kufokea mtu kidogo, amekuwa pushed to the limit, amechapwa mpaka ikawa sana lazima azuie mtu ama ajitetee kiasi kidogo. So yeah, kuna wasichana mpaka wameanza kuona a very potential husband. But guys, that's not what we're here for. And ladies, please, tuombeeni mtumishi wa Mungu, saizi sio wakati wa kurusha mistari. Unaona? So kuna watu sasa wako na hiyo maoni ya kwamba ndugu yetu Ayubu akiingia katika hiyo DNA apate watoto ni wake, atakuwa na hiyo shida. And I can totally understand and relate with them where they're coming from, from a counseling point of view, because I've been in sittings, I've sat in many meetings of counseling whereby unfortunately watu wakiwa wako katika issues, crisis kama hizi, they cannot relate, they don't see eye to eye, they don't talk, but they happen to be both parents of their said children. So na itakuwa sasa ni vigumu sana huyu mtu jina yake, fikira zake nini kukutoka, because he happens to be the father of your children, she happens to be the mother of your children, so they are in your life. Unaona? So mambo iko namna hiyo, watu wangu. If you ask me as a safeguarding officer, I would say usually our prayer is that mom and dad remain united, be together. That is not always possible. Like in this case right now, these two have not divorced, they've not completely vunja vunja hiyo ndoa, but definitely from the way it's rocky, it doesn't look like it can be salvaged. But ni nani kama Mungu? Sisi tunaweza kuongea, lakini Mungu anaweza badilisha. Ayubu is a humble man. But let's not get into that direction ama hiyo topic because it's gone too far. But kazi yetu sisi huanga tunasema watoto huwa wanalelewa vizuri ndani ya familia, whether it's mom and dad or mom or dad wako peke yake, kuna siblings pale, kuna kina uncle, kuna kina auntie, kuna kina shosho, kuna community, kuna kanisa. Hao watu wote wanaleta familia moja ambaye ni mzuri ya kusaidia watoto waweze kukua katika mazingira mazuri, waweze kulelewa vizuri, waweze kutunzwa na ili wakakue responsible individuals wao wenyewe in the society. Zile challenges tuanga tunasaidia watu ni kama sasa what has happened between Ruth and our brother Ayubu, because they are now not seeing eye to eye, and every time they meet ni vita. Ayubu ni kugongwa, ni kusukumwa, ni kufokewa, ni kudharauliwa, is belittled, all sort of names. So situations and circumstances like this, we ask people not to meet. And that's why the other day we did a video, tukasema Ayubu, tafadhali stay away from Ruth, her mom and Boniface, because meeting those three will not help you in any form or shape. Itaendelea kuaggravate the pain, the suffering, the discomfort that you are having. Therefore, keep yourself apart from them and stay focused. Na watoto saizi mpaka DNA ikuje kubainisha, like we've always said, mbivu na mbichi. Unaona? So watu wangu, if we were to be asked for us, we would say, of course I respect opinion ya kila mtu na kila mtu anasema hey, tungeomba hawa watoto wasikuwe ni wa Ayubu. But mimi, if I was to be asked, I would pray that the children are his, because he has invested so much there.
Unajua kuwa na watoto sio mchezo. When you become a father, inakuanga ni kitu sio, I don't think there is any woman that can understand what to be a father is. When you become a father, it's everything. What the mantle that you receive from heaven, and that is put and bestowed upon your shoulders is enormous. It's awesome. The responsibility to bring those children up, to guide them in the ways of God, to support them, to nurture them, to wacha niache kuongea. It's so much. So to have known that, na ufikirie hivyo ndivyo iko, na usake, ukusanye, you go from one country to another, one city to another, one area to another, trying to look and to put things together so that you can bring bacon home to your children and family is not an easy thing. So mimi kama ningeulizwa ningesema Mungu afungue hiyo milango, tuna trust ya kwamba hao watoto watakuwa ni wa ndugu yetu Ayubu. Am I saying that wakikuwa hivyo hakutakuwa na challenges? That's not the case. The challenges will be there, and actually they will be intense, because now Bonnie will have come out of the picture. Atakuwa akijua hao watoto sio wake, kwa hivyo hawezi kupigania. No wonder alikuwa anajaribu kupatiana 1 million, kuhonga Ayubu na 1 million, aachane na DNA na apatiane watoto, because yeye anafikiria pesa. By the way, hebu mtu aulize huyu Boniface kama alikuwa anapanga, anaongea kuhusu 1 million ya Tanzania ama alikuwa anaongea kuhusu 1 million ya Kenya. I think huyu Boniface alikuwa anaongea kuhusu 1 million ya Tanzania, kwa sababu anasema Ayubu ni Mtanzania na anamwambia rudi huko Tanzania. Maybe huyu jamaa alikuwa anaongea kuhusu 1 million ya Tanzania, which is about 100,000 Kenyan shillings. So Bwana Boniface, Ayubu anaishi Kenya, sio Tanzania. So sisi kama tungeulizwa tungesema tungeomba watoto wakuwe ni wa ndugu yetu Ayubu. Wacha hii mambo mengine itatokea ya custody, tutaweza kuangalia vile tutaweza kusaidia. Everybody is ready, kila mtu ako tayari. Tumeona leo kwa stage our sister Syombua ameweza kuwa na mkutano pale pamoja na Ayub na ameweza kusema anaweza taangalia ni vipi anaweza kumsaidia kikazi. She has a few connections here and there. She's doing very well. Please go check that video in her channel. Utaona hiyo video ambayo waliweza kufanya leo na Bwana Ayubu. Na so tunategemea kwamba at least Ayubu may have something very soon. But right now what is important ni kuongojea DNA so that we get to really understand about the actual father of these children, because Ruth amekuwa akidanganya people all over the place. Do I think watoto wanaweza kuwa wa Ayubu? Yes. Do I think wanaweza kuwa sio wa Ayubu? Of course, because Ruth was all over the place. Ruth alikuwa analala all over the place. Do I think watoto wanaweza kuwa wa huyo Boni? Kama Ruth amekuwa akiongea ukweli, which I don't agree with, na amekuwa ni ukweli hivyo, anasema walikuwa pamoja for 5 years, watoto wanaweza kuwa ni wake. Any chance watoto wanaweza kuwa sio wake? Very likely. Hawa watoto wanawezekana hao mapacha wawili, they are not Ayubu's and they are not Boniface. They could be for another man, because Ruth will sleep with anybody as long as they have money. She has said that. Sio mimi nasema. She has said mwanaume ambaye hana pesa hakuna pahali wanaweza pelekana na kuongea naye because yeye ni maskini. So yeah, Ruth hawezi kaa na mtu ambaye hana pesa. So anybody with money, Ruth would do anything with them. So, but maombi yetu ni ya kwamba watoto watakuwa ni wa Ayubu, and from there we are trusting God that Ayubu can have full custody of those children, because he is the sane one within that relationship, na yeye ndiye anaweza kuwa baba ambaye ni bora katika kuwalea wale watoto na kuwapatia malezi bora. Otherwise, huyu Ruth amekuwa akiwaacha kwa nyumba, anaenda kuzunguka huko na Boni and other, I don't know, and then anaachia sister yake, sister yake naye Ruth tu akitoka kwa nyumba, sister yake naye ndio huyo anatoka anaacha watoto. That is how Ayubu managed to get hold of watoto, because alienda pale kwa nyumba yake, ama ile ilikuwa ni nyumba yake pamoja na familia yake, akakuta watoto wako peke yao. The sister of Ruth is gone, ameenda kufanya tabia zake huko, na bibi yake yeye mwenyewe ameenda. That is how he managed to get hold of the children, akawachukua na akaenda na wao, and he's managed to keep the children and keep them well mpaka saa hizi. So watu wangu, maombi yamekuwa tofauti.
Na mimi naelewa wale watu wanasema wangeomba Ayubu asikuwe ni baba ya hawa watoto. Kwa sababu gani? Imagine wewe ukuwe huyu atakuwa bibi yako, na atakuwa baby mama. Anaweza kuwa sio bibi yake because I don't think pale saizi wamefikishana, it will take the hand of God for them to call themselves husband and wife again. It can happen, but it is very difficult and it's going to need a lot of work. As a counselor, I can tell you it will take not weeks, it will take months, if not years, for those two to even sit at the same table, ama to share the same house, to eat at the same table, to share the same bed. It may never happen, but it can happen. But it will require a lot of work. Na ndio wanga tunaambia watu katika counseling that marriage is equals to work. Ndoa ni kazi. You have to work on it. So if Mungu akisaidia watoto wakuwe ni wa ndugu yetu Ayubu, then we hope that he is going to apply for full custody, and then of course the mother can be given, atakuwa anaona watoto namna gani, and then Bonnie can completely be out of the picture hawa watoto. And then from there we are going to work with our brother and support, and hopefully atakuwa amepata job, but we can also do other things to see that we can support him so that hii aibu iondoke, because Mungu is about to change his life. Hapa hakuna mambo eti vile anaambiwaga wewe ni Mtanzania rudi Tanzania. No, Ayubu ni Mkenya. Ayubu ni ndugu yetu. Borders is nothing. Border ni kakitu kadogo hivi, kadogo hivi, kampaka kadogo hivi, Tanzania, Kenya. So that's nothing. So Ayubu ni ndugu yetu and we are going to support him to ensure that atakuwa sawa na watoto wake watakuwa sawa. So watu wangu, hiyo ndio ile swali tumeuliza. Wewe ungesema vipi? Would you think it would be nice for the children to be Ayubu's or not, based on what we've discussed? One thing that I know for sure, mama mkwe sio mama mkwe anymore wa ndugu yetu Ayubu. What she did to him, I do not think she deserves that name. No. Hata kama watoto watakuwa ni wa Ayubu, that relationship will be very difficult because of the slaps that she gave him, the embarrassment, the shame that she's put him through, the names she has belittled and put Ayubu chini mvunguni, and that relationship will be very difficult to continue. I know Ayubu is a prayerful person, and with prayer, anything is possible, and prayer changes a lot of things. But that one will be very difficult because I don't have anything that woman changing. Hakuna siku huyo mwanamke atakuja kupatia Ayubu heshima, regardless of whether hata kama amejua watoto sio wa Boni, because yeye she is money oriented, na kama vile tulisema amejazwa kasumba, na huyo mtoto wake Ruth amemweka hizo pepo za pesa ndani ya kichwa chake, hakuna kitu kingine. No wonder she could literally put her hands on a son-in-law. Who you know does that? In African tradition, sons-in-laws are respected. You as a mother-in-law, you can never touch a son-in-law. Eti unampiga. From what ground? On what basis? It never happens. So watu wangu, ni hayo tu. Tunashukuru sana, tunaomba tuendelee kuombea Ayubu na watoto wake. Mimi ningeuliza tu pia muombeeni Ruth na mama yake Ruth, because inaonekana something is seriously wrong with them. Leo tumeweza kuona video ya mama yake Boniface, a good woman of God that has come, ameweza kumpeleka Boni to a place where Boni has never been taken. Boni amekuwa humbled na mama yake, amefinywa kama vile alifinywa na polisi, akakuwa humbled. So of course the video did not go beyond a place to, kila mtu angependa kujua hiyo mambo ya Boni na mama yake iliishia wapi, ama watu wanaongojea waone Ruth kama atakuja kumuona mama yake Boniface. But all in all, what we are saying is that God bless you so much guys for the love. Thank you for supporting children. Tafadhali tunza watoto wako. Kama wewe ni mama mkwe, tafadhali respect your son-in-law. Kama wewe ni mbaba na uko na your son has married, please, please, tafadhali respect your daughter-in-law. It is very important. Hawa in-laws waheshimiwe so that We can have good communities. Otherwise, kama mimi nikikuoza my daughter and then nijue mnamfanyia mambo mabaya, the two, me and your family are not going to come together. Hatutasikizana because si mimi sina msichana wangu siwezi taka akuwe abused kama vile wewe ungetaka your son akuwe abused. So the only way communities can live together is through peace and harmony. And that is what we are asking and we are praying for. So Mungu awabariki sana, awasaidie. Please, tunaomba kwa hiari tena, we are on the road to 10,000 subscribers. We pray that you share this video. Atia comment yako hapo ili tuweze kujua unasema namna gani. But most importantly, tafadhali subscribe, subscribe, subscribe so that we can get there. Also, weka notification bell yako on. Hiyo kengele ambayo iko hapa. Unaona hii kengele? Iweke on so that tukizindua video yote unaweza kuwa wa kwanza kujulishwa kwamba tumezindua video. Utapitwa na chochote. Tunashukuru sana. God bless you and I will see you again very soon. But in the meantime, keep praying for our brother Ayubu and his family. God bless.